Binti Elizabeth Michael ni moja kati ya waigizaji wazuri sana kuwahi kutokea katika soko la filamu Tanzania. Elizabeth Michael amechafua hali ya hewa kunako mitandao ya kijamii baada tu ya kuongea kauli ambayo kiukweli si kauli ya kistaarabu kumtolea mzazi mwenzako. Mimi naitwa Samba, hii ni Bongo Connect. Elizabeth Michael bwana amefanya moja kati ya kitu ambacho nafikiri wananzengwe Wakurungwa hawajakielewa kabisa, kwa sababu kitendo alichokijibu katika ukurasa wake wa Instagram baada ya kuchokonolewa na wakina fulani huko kunako mtandao wa Instagram, basi hajaweza kukivumilia. Nafikiri ni kauli mbaya kama ukifikiria vizuri kwa jicho la pili, kwa wale wazee wa kuzoom, ukifuatilia vizuri ni kauli mbaya, lakini pia kama utaamua kuichukulia ize kwako, basi itakuwa ize kama unavyotaka iwe. Elizabeth Michael bana ametoa jibu ambalo kiukweli kwa Majizo sijui kaichukuliaje, lakini pia huenda ni majibu tu ya mitandaoni, kwa sababu wanazengwe pia mnazingua, mnakera sana. Juzi juzi kuna picha zimetembea sana kwenye mitandao ya kijamii hizi siku kadhaa, ambapo ilikuwa ni birthday ya mtoto wa Mheshimiwa Majizo ambaye alizaa na bibie Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto ikumbukwe ana watoto wawili, mtoto mmoja ni wa Bwana Nasibu Abdul, mmiliki wa Wasafi TV, lakini pia WCB, lakini pia mtoto mwingine ni mtoto wa Majizo, mmiliki wa ETV na EFM. Yaani Hamisa Mobetto bana amecheza kitu fulani hivi, wataalamu wanaitwa TikTok. Amepiga watoto bana sehemu fulani hivi, wazee wao ni wazee wa media media kidogo, hajacheza zile mechi za kizembezembe. So moja kati ya kitu kibaya ni kwamba mpaka sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba Elizabeth Michael ambaye ni official mchumba wa Majizo hajapata ujauzito wowote tangu wamekuwa na mahusiano, zaidi ya kwamba kuna skendo zimewahi tokea kwamba ashawahi kuwa na ujauzito ambao ulitoka. Baada ya hapo mpaka sasa hivi Elizabeth Michael hajawahi kumzalia mzee baba Majizo mtoto. Majizo ana mtoto na Hamisa Mobetto ambaye wamekuwa wakimlea kwa ushirikiano kama ambavyo Dylan analelewa kwa ushirikiano na Bwana Simba. So kitu kibaya ni kwamba bibie Elizabeth Michael hajataka kumposti mtoto wa mzazi mwenzake Majizo mpaka time hii. Kuna wanazengo wanaamini kwamba inawezekana Majizo na Elizabeth Michael hawapo vizuri mpaka sasa hivi kwa sababu ya zile picha ambazo zilipigwa, ingawa picha zilizopigwa hazikupigwa kwa wakati mmoja, yani kwamba Majizo yuko na bibie Hamisa Mobetto au Mobeto yuko na Majizo, labda hata wamekumbatiana na vitu kama vile pale. Wamepiga picha kila mtu akiwa na mtoto tu, lakini hiyo kwa Elizabeth Michael imekuwa ni mbaya kwa sababu labda ya location ambayo picha zimepigwa. Mtazamaji, picha zimepigwa ni location moja, lakini hakuna mtu ambaye amepiga picha na mwenzie. Namzungumzia Majizo hajapiga picha na Hamisa, lakini pia Hamisa Mobetto hajapiga picha na mtu mzima Majizo. Gumzo ni kwamba location ya picha ni sehemu moja, ingawa mtoto kila picha alopigwa alikuwa amevaa nguo za aina tofauti, lakini hata staili ya nywele ni moja, na inaonyesha kwamba sehemu alokuwa anapiga alikuwa anapokezana tu kwamba kapige wewe, kapige wewe. Lakini baya ni kwamba wanazengo wamepigilia msumari kwamba lazima watu wazima hawa wamefanya swala lile ambalo Watanzania mmekuwa mkiliheshimu sana mnapokutana na wazazi wenzenu, mnaita kukumbushia na viporo na vitu kama hivyo hapo. So wanampiga vijembe sana bibi Elizabeth Michael. Moja kati ya kijembe kingine ambacho Elizabeth anapigwa ni kwamba umevalishwa pete, imepita miaka kama minne, mitatu, mitano hivi mpaka leo, lakini we ni mchumba tu, yani umevalishwa pete ya uchumba imekaa kama miaka 4 mpaka leo, no, hakuna harusi wala nini, yani we bado ni mchumba tu. Kwa watu wanapiga majungu, basi angalau za hata mtoto aonekane kidogo uheshimike kwa mtu mzima Majizo, lakini haijulikani tatizo ni nini. Hatujui kama Elizabeth Michael pia ana matatizo ya kushika ujauzito au ni mipango yake, moja kati ya mipango yake kwenye maisha yake mwaka huu, hatuwezi jua, lakini kikubwa ni hicho. So Endelea kutazama Bongo Connect, lakini pia kumbuka kushare, kulike, kusubscribe ndio kitu ambacho sisi tunafanyaga, kwa sababu ofisi za Bongo Connect wanaheshimu sana comment zako mtazamaji. Mimi naitwa Samba Chao.